Pride.
Msanii Malkia Bongo Flava Zuchu amethibitisha bayana kwamba bosi wake ambaye pia ndiye mpenzi wake Diamond Platnumz ndiye mwanaume wa kwanza kushiriki naye kimapenzi. Katika moja ya maswali aliyoulizwa na mtangazaji wa Wasafi, Zuchu aliulizwa mpaka sasa ni wanaume wangapi ambao ameshatoka nao kimapenzi. Nikinukuu, aliulizwa hivi: mpaka sasa ni wanaume wangapi umeshawahi kulala nao kimapenzi? Swali liliuliza kwa mshangao wa Zuchu.
Ha! Mpaka sasa ni wanawake au wanaume wangapi umeshawahi kulala nao kimapenzi? Mmoja tu.
Ah ah.
Peke yake.
Peke yake.
Peke yake.
Hakuna mwingine.
Hayupo. Wewe unamjua boyfriend wangu gani?
Mimi sijui, nimeuliza.
Kwenye industry ndani na nje.
Peke yake.
Zuchu alijibu huku akimkumbatia Diamond ambaye walikuwa wamesimama naye, huku bosi huyo wa Wasafi akionekana kutojiweza kwa jinsi Zuchu alikuwa anampunga kwa mapenzi mubashara. Kwa kile kilichoonekana kama ni kushangaza kwa wengi, Zuchu aliwataka watangazaji pia kumuuliza swali hilo juu ya Diamond. Diamond tena bila aibu alijibu kwamba hajawahi kutembea na mwanamke mwingine kimapenzi zaidi ya Zuchu tu.
Peke yake.
Una mamili mcheke.
Hilo swali mngemuuliza yeye sasa.
Kwa upande wako?
Ah, mimi sija kutembea, ndio wa kwanza.
Ndio wa kwanza Zuchu.
Kabisa.
Diamond alijibu hili licha ya kujulikana wazi tena na kila mtu kwamba ameshatoka kimapenzi na wanawake wengi tena wenye hadhi za juu akiwemo Wema Sepetu, Hamisa Mobetto, Zari the Boss Lady, Tanasha Donna na wengine baadhi tu kwa kuwataja. Zaidi ya hapo, Diamond tayari ni baba kwa watoto wengi akiwa na wawili kwa Zari, mmoja na Tanasha na mmoja kwa Hamisa Mobetto. Mimi ni Sanifa Khalifa na hii ni Global TV. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook. Utatupata kwa jina la Global TV na Twitter ni Global Habari.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba ni 255, au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.